Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe. Tutapiga na story na kujua vitu vingi sana. Tunafahamu mji umesimama, Afrika imetikisika, sasa hivi watu wanaenda kuitikisa pamoja na dunia. Hivyo ndo wanavyosema. Tutakuwa na Saleh na atatueleza kweli dunia itatikisika ama aliona Afrika imetikisika. Boss Saleh, vipi boss?
Mambo vipi?
Salama kwema?
Safi, uko poa?
Alhamdulillah. Umeiona Afrika imetikisika
Kwenye nini sasa?
kwenye usajili wa wachezaji, lakini pia usajili wa kocha. Tumeona jana Simba amemtambulisha kocha wao mpya na amempa mkataba mwaka mmoja na jana alianza kutema cheche. Una nini la kusema na kwa nini unahisi ni mkataba mwaka mmoja?
Mara nyingi makocha hata wao wenyewe wanapenda kuingia na mikataba mifupi, lakini timu nyingi ambazo ni timu makini zinapenda kuingia mkataba mfupi ili kuweza kuiangalia kazi ya kocha mwenyewe, kwa sababu hauwezi ukaijua kazi yake mpaka atakapoanza. Na kocha anaweza kama amefanya vizuri kwenye timu aliyopita alafu akashindwa kufanya vizuri kwenye timu aliyopo. Kwa mara nyingi sana kunakuwa kuna hali kama ile ya kutegeana, kila upande unajaribu kumwangalia mwenzake. Lakini mikataba mirefu pia hofu ya kuvunja mkataba, sababu ukiingia kwenye vile vipengele, wakati mwingine kocha anapovunja mkataba anatakiwa alipwe labda mishahara yake ya miezi. Hiyo pia inaleta shida. Kwa hiyo nafikiri kuna ile hali kwanza ya kuangalia kazi yake, lakini pili kwa kwenye mikataba kuwa na umakini kwenye mikataba itakapotokea kumlipa. Zoran ukimwangalia kwa CV yake anaonekana ni kocha mzuri, kocha ambaye amefika nafikiri nusu finali ya Afrika akiwa na Wydad. Jambo ambalo unaweza ukasema ndio utampima kule, lakini bado unaweza ukasema kwa ukubwa wa Wydad inaweza kawa inawezekana, lakini kwa experience yake, kwa sababu alifundisha timu kama Wydad, inaweza kawa faida kwa Simba, lakini bado lazima tuione kazi yake. Advantage wanaipata Simba kwa Zoran, tofauti yake na Pablo ni kwamba kocha huyu tayari ana ladha ya Afrika, ameshajua mpira wa Afrika ukoje, nini kinafanyika Afrika, kwa sababu amekuwa Afrika Kaskazini ili kufikia hatua aliyofikia kwenye Champions League, maanake alisafiri na timu yake kwenye nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi. Kwa ni mazingira anayoyafahamu na sehemu nyingine mazingira yanafanana au kama yafanani basi kuna kitu kinaweza kukufanya ukafananisha na upande mwingine. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba ni kocha ambaye atakuwa na msaada mzuri Simba kama watafanya maandalizi ya kutosha na wachezaji waliowasajili watafanya vizuri. Kuitikisika kwa Afrika, Afrika itikiswi kwa usajili, Afrika itatikisika kwa kazi nzuri ya timu itafanya nini. Kwa hiyo haya yote acha tuyasubiri. Labda Simba alikuwa akisema wametikisa Afrika kutokana na kwamba wamesajili wachezaji kutoka nchi mbalimbali, maana nimesikia huyo beki wa Ivory Coast anakuja, kuna mtu kutoka Zambia, kuna mtu kutoka nani sasa hivi tunasema ni Afrika ya Kati ingawa ilikuwa ni DRC. Kwa hiyo maana yake kuna nafasi ya kusema wametikisa Afrika lakini kwa hisia zao, lakini bado mimi naweza kusema Afrika itasubiri mpaka pale mambo yatakapokuwa mazuri, maana ya kuona matokeo uwanjani, hapo wanaweza kaitikisa Afrika kama walivyofika robo finali, wakiweza wafike nusu finali, waitikise Afrika vizuri.
Zoran Maki jana alipewa moja ya mikataba, vipengele katika mkataba wake ni kuhakikisha anachukua ngao, FA pamoja na ligi, lakini ngao anaenda kucheza dhidi ya Mtani tarehe 13. Amepewa ana wiki 4 nafikiri ya kwanza pre-season kuandaa kikosi ili kwenda kuitafuta safari ya ngao. Unaamini Simba wako sahihi na kocha sahihi kumpa majukumu kama hayo ya kwenda kutafuta ubingwa ambao wamewapoteza makombe yote matatu?
Ukiangalia yale makombe yenyewe, maana mimi kidogo natofautiana na watu wote ambao wamekuwa wakiamini ngao na lenyewe ni kombe. Mimi wanaamini ngao ya jamii inajitegemea kama ngao ya jamii, kwa sababu mechi ambayo ina nature inapatikana kwenye mechi moja afu ukapata kombe huwa ni Super Cup, ambayo mara nyingi inakutanisha bingwa wa huku na huku afu anacheza Super Cup. Mfano bingwa wa Champions League na bingwa wa kombe la shirikisho wakikutana wakicheza inakuwa ile ni Super Cup, si ndio? Hiyo ndio unaweza kupata kombe. The rest huwa ni ngao. Ngao ni charity things, lakini ni sehemu ya mataji, lakini sio kombe. Kwa hiyo ukiangalia kwanza kwa jukumu la kuchukua ubingwa au kuchukua nani kombe nini ngao katika mechi moja ni jambo sio gumu la kusema kocha ambaye amepata bahati kama Zoran unakuja kuanza na timu yako kwenye pre-season, no excuse. Unajua kuna wengine akasema mimi nilikuja usajili sikufanya mimi, timu nilikuta imeshamaliza pre-season, hawakuwa wamepata yale maandalizi ambayo ni mimi nilikuwa ningeweza kuyafanya. Lakini sasa wachezaji baadhi yeye mwenyewe amesema amerecommend. Anaingia anaikuta Simba ambayo imefeli msimu mmoja ndani ya misimu mitano. Anakwenda kwenye pre-season na timu. Akirudi jukumu lake Kuchukua hiyo ngao ni jambo kubwa, lakini ukiangalia kuchukua kombe la shirikisho na kurudisha ligi kuu Tanzania bara, maana yake ni hadi mwisho wa msimu. Atashindwa vipi? Kwa sababu katikati hapa kuna mechi sijui 30 kwenye ligi, kuna mechi sijui 10 na kitu kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini nafasi anayo na hana excuse. Na siku hizi imekuwa ni vizuri, nimeona hizi timu, sijasikia sana kwenye mikataba wakisema Yanga au timu nyingine, lakini nimesikia mara nyingi Simba wakisema kwamba tumempa jukumu la, wanakuwa wana target. Maana ukitaka kufanya vizuri kwenye maisha, kwenye vitu vingi, moja ni target, na pili ni mnaita nini ile deadline. Lazima uset deadline, lazima uset target ili kufanikisha mambo yako.
Wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuna tofauti na watu. Katika hili umeungana na sisi ama utakuwa tofauti pia? Usajili wa Nasoro Kapama na Habibu Kyombo wengi wameuchukua kama usajili wa kubeza kutokana na ile attention iliyoandaliwa, ndio maana imeenda kuwashusha thamani yao.
Unajua sisi watu wa Dar es Salaam au nichukulie sisi wa Tanzania, ni watu fulani wale tunaoamini kinachotoka nje ndio bora. Mimi nimetolea mara nyingi sana mfano uwanja wa kwa Mkapa ambao sisi tunaita uwanja wa Taifa. Huu ni uwanja bora zaidi kwa Afrika Mashariki na Kati. Hata Kongo hawana uwanja kama wa kwetu, Kenya hawana, Uganda hawana. Lakini siku zote watu hawaamini kama sisi uwanja wetu ni bora kwa sababu upo Tanzania. Sasa Kyombo si mchezaji ambao Simba wamemchukua kama ndio tegemeo hasa, lakini mchezaji ambao nafikiri naweza nikasema ni wale ambao wanaweza kuwa sehemu ya msaada. Kama atafanya vizuri zaidi awe tegemeo, kama atafanya vizuri saizi ya kati basi wawe wale wanaotegemewa kama mchezaji fulani kaumia, kama backup ya wachezaji wengine. Hali kadhalika Kapama, ukiangalia pale Simba pia wana wachezaji kama tuseme nani, beki wakati huyu Juma Kennedy. Unaona amekuwa msaada kwa Simba pale inapokuwa inahitajika. Taratibu watakwenda wanatoka kwenye Nyoni na hawa wanakwenda wanaingia. Lazima timu iwe ina transition, watu wanakwenda, watu wanatoka, si ndio? Sasa unapoingiza kina Kapama ni taratibu ya wale ambao wanaanza kuona kuwa wakongwe kama kina Nyoni na wengine, taratibu wanatoka, hawa wataingia. Lakini nafikiri kwa sababu ya ile kelele nyingi zilizotengenezwa Afrika kutikisika, alafu baadaye kuja kumuona Kyombo, wanasema sasa Afrika inatikisikaje wakati aliyesajiliwa ni Kyombo. Lakini ushauri wangu mimi kwa Watanzania, tusiwabeze wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi wako wengi sana, wana uwezo, na mimi naamini hawa wanaweza wakatoa msaada mkubwa sana kwa Simba na wakasurprise wengine. Mfano mimi ningekuwa Kyombo, yale yaliyotokea kwangu mimi ningechukulia very positive. Badala ya kunivunja nguvu, mimi ningetaka kuwaonyesha watu kwamba nimesajiliwa Simba na hawakukosea. Kwa hiyo ningefanya juhudi kubwa kuhakikisha nafanikiwa na kufanya vizuri zaidi. Sasa kwa Kyombo na kwa Kapama, hii iwe sehemu kama ya challenge kwao kwamba kumbe watu wako wengi hawawaheshimu kwa sababu wao ni wazawa. Sasa kwa kile walichowafanyia wao hawataki kukasirika, badala yake waianze pre-season kwa nguvu, wamsikilize kocha, wapambane kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Wasiende kwa babu, babu hana msaada. Yale mambo tunayasikia misumari na nini hayana msaada. Wapambane kuhakikisha wanawaonyesha watu kwamba kile sisi mlichokuwa mnakifikiria ni tofauti, na wamepata bahati ya kubezwa mapema. Kubezwa wakati mwingine ni sehemu ya kukusukuma ili uweze kufanya vizuri zaidi.
Kupitia kwenye page yako ya Instagram tuliona